Mr. Speaker, mimi nataka nianze na Kiswahili na nimalize na Kiswahili. Kwa sababu Mr. Speaker, zile vitu nataka kuongelea hapa si vitu za kuharibu Kisungu, Mr. Speaker. Ni vitu nataka kusema tu, ni vitu normal yenye hata nyinyi wenyewe mnajua. Mr. Speaker, kitu ya kwanza mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba tuwache kusumbua Mungu na ombi zingine mingi. Mungu sahii ako busy, Mr. Speaker. Mtu bado ako hapa anasumbua Mungu na maombi ati yo Kalonzo kuwe president 2027, Mr. Speaker. Mungu ako busy anashughulika na wakina Raila bado anawasumbua huko mbinguni. Ya kwamba nani aliniua? We bado uko Jacaranda hapa kwa gunia unasumbua Mungu na maneno mingi ati Kalonzo kuwe president 2027. Mimi sijakataa kusupport Kalonzo 2027. Ni mzuri sana. Lakini kwa wale wenye wanasupport Kalonzo kuwa president 2027, mko na kazi ya ziada, Mr. Speaker. Mko na kazi ngumu, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, huyu KalonzoMusyoka ikifika 2027, ikibaki 3 weeks to election, nyinyi kama wafuasi wake wenye wanataka Kalonzo akuwe president, mshike Kalonzo mkuwe na yeye hapa na hapa, msimwachilie nafasi, kwa sababu Kalonzo tumeona tabia yake. Kalonzo ni mtu ambaye Raila amepanga kila kitu, tunaenda kuapisha Raila Uhuru Park. Kalonzo alipotea wiki 2, kurudi akasema nilikuwa nimezuiliwa na chief, Mr. Speaker. Kwa hivyo mumshike mkono, Mr. Speaker. Kitu ya pili, Mr. Speaker, nimesikia hapa mtu anasema ati Kalonzo amesimama na Raila sana, ati sisi pia turudishie Kalonzo mkono. Sijakataa kurudisha mkono, lakini tunarudisha mkono sisi. Kalonzo alitupea nini? Tulipata nini, Mr. Speaker? Sisi hakuna kitu yenye tulipata. Na Mr. Speaker, wanasemanga first come first serve. Mr. Speaker, huyu William Samoei Ruto ndiye alinikopa deni ya kwanza 207. Kalonzo alisimama na nani? Ruto alisimama na mimi akanipea nikakuwa prime minister. Huyu Ruto akaniendea mpaka Hague, Mr. Speaker. Si huyu Ruto anafaa kulipwa kwanza ndio nilipe KalonzoMusyoka? Kwa sababu KalonzoMusyoka, Mr. Speaker, 207 Raila anafaa kutangazwa, Kalonzo ashaungana na nani? Na Kibaki. Yeye ndiye alifanya vijana wetu wakauliwa, Mr. Speaker. Tena juzi Raila amepanga anaenda kuapishwa, Kalonzo tena akapotea, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wafuasi wa KalonzoMusyoka ya kwamba as much as mna support Kalonzo, ikibaki 3 weeks to election, mshike Kalonzo. Na mimi KalonzoMusyoka, kusema tu kweli na si matusi, Kalonzo hajawahi ni convince kuwa president. Ndio Kalonzo wa convince kuwa president. Shikeni Kalonzo, mumlete hapa Jacaranda, mumweke kwa super drum, mupige tear gas tano na mfunike juu. Akitoka hapo juu kama hajalia, Kalonzo ametosha kuwa president. Lakini kama mjafanya hivyo, Kalonzo hajatosha, kwa sababu anaweza toroka anytime, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi najua ile kitu ambayo inaendelea hapa Kenya. Watu wanatuchokoza ya kwamba Kalonzo kuwe president, sijui Kalonzo kuwe nini. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Wanataka tu ati sisi Wajaluo tusimamishe president. Hiyo ndio uchokozi yenye iko hapa Kenya. Na sisi pia ni wajanja. Hatusimami raundi, hatutaki president. Raundi dawa yenu ni huyo Ruto tu. Huyo ndio dawa yenu. Huyo ndio tunawapea, alafu sisi tunasimama nyuma yake hivi tuone nani anaguza Ruto. Huyo ndio dawa yenu. Kwa sababu gani? Sitaki swali, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hizi maneno zinasemwa hapa ni sisi tunachokozwa. Wanasema Kalonzo president, Rigathi Gachagua president, ndio Jaluo pia sisi pia tuseme ati sijui nani president. Sisi raundi hatusemi Jaluo president, Jaluo asimami, ni huyo Ruto tu. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Sisi tunasimama tunanyang'anywa, tunasimama tunanyang'anywa. Raundi kama mnataka Wajaluo wasimame president, lazima muwatushue vitu mbili. Mkitaka tukue president, mtusanyie ID za Wakamba zote, mtuweke kwa Uhuru Park, mupee Kalonzo apeleke Oburu Odinga Bondo, musanye kura ya Mount Kenya, ID za Mount Kenya, muweke kwa kiondo, mpeleke Oburu Odinga na muzihesabu zikuwe 4.5 hizo kura zao zote, mpeleke, ndio tutasimama. Lakini hii mambo ya kudanganywa ati Jaluo asimame president, ikifika siku ya kura, hata Martha Karua hakutupigia kura, polling station yake hatukupata kura moja. Huyo ni mama mkora sana, Mr. Speaker. Mama mkora sana. Alikuja kwetu kama anavaa longi. Sisi tukamvaliza, sasa anavaa dera kama Mkongo.
Na tukupata hata kura moja kwa polling station yake. Kwa hivyo Mr. Speaker, hiyo ni ukora tuwezi kubali. Mr. Speaker, Mr. Oya nani? Mr. Speaker, nimesikia mtu ameleta mada hapa. Jalango. Mr. Speaker, nimesikia mada, jamaa ameleta mada hapa. Ati Ruto alisema ati watoto waende shule bila uniform. Mr. Speaker, Ruto akisema hivyo amesema uongo gani? Amesema uongo gani? Hii Kenya kuna zile shule ambayo watoto wanaenda na suti na zina perform. Kuna hii shule inaitwa nini? Inaitwa Bookward. Inaitwa Brookhouse hapa. Watu wanaenda na suti na watoto wana perform. Kwanza hiyo ndio shule inatoanga number 1. Mr. Speaker, kuna mwemba hapa wa bunge hapa. Alienda na nguo kama hii, akafanya mtihani Nuru Okanga, akapata 401. Mr. Speaker, sasa nyinyi watoto wenu umejua Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Ruto anawatakia mazuri. Ruto anawatakia mazuri. Zile shule ambayo watoto wanaenda na suti, nguo za nyumbani, hizo shule zina perform. Zile wale watu ambayo wanafanya mtihani na nguo ya nyumbani. Example iko tu hapa na bado watu waoni. Nuru Okanga alifanya mtihani akiwa na nguo kama hii. Alipata 4-1. Na hajawahi somea nursery, hajawahi somea class 2, hajawahi somea class yoyote. Na alipata 4-1. So nyinyi pia ambieni watoto wenu wasiende na uniform. Kwa sababu kwanza hizo uniform zinatuletea shida. Mtoto anavaa uniform, Mr. Speaker, shule ikifungwa anavaa nguo ya nyumbani. Ukimwangalia hivi unapata ni msichana mkubwa. Unamkatia. Ukishaenda na yeye Mr. Speaker, akishapata mimba, mama yake anakustaki, unaenda kotini. Ukipelekwa kotini unaona msichana sana anakuwa na uniform. Mr. Speaker. Kwa hivyo Ruto akisema watoto waende nguo za nyumbani hajakosea Mr. Speaker. Hiyo ni kitu mzuri sana. Mr. Speaker, nikimalizia, kuna mambo hapa nimesikia ati Ruto anataka kuuza shares za Safaricom. Mr. Speaker, hiyo ni mada ambayo inataka watu wa kuongea Kizungu. Hiyo ni mada inataka Kizungu, Mr. Speaker. Lakini mimi kinaweza sema Ruto, mimi sijawahi ona president mwenye anafanya kazi mzuri kama Ruto. Kama ni hiyo Safaricom inaweza uzwa ili Jaluo ajengee affordable housing. Ruto uza kila kitu Kenya. Yes. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, order, order, order members. Order, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Watu wanasemanga mimi napiga siasa ya ukabila. Kama mnataka kunimaliza kwa ukabila, endeni kwanza mshike Yesu. Kwa sababu hata Yesu aliulizwa wewe ni kabila gani, akasema yeye ni Myahudi. Mr. Speaker, mimi ni Mjaluo na natetea Wajaluo. Kama hii Safaricom inaweza fanya Ruto auze ili Wajaluo wajengee affordable. Ruto, mimi nakupea ruhusa leo. Uza kila kitu yote. Mahali usiuze ni vitu mbili Kenya. Usiuze bunge la mwananchi Jacaranda katikati ya gunia. Na usiuze country bus mahali Mjaluo na Mluo anapandia gari akienda nyumbani. Lakini Mr. Speaker, hata hiyo country bus bado unaweza uza. Si mimi naweza pandia gari Uthiru nikiendaka. Mr. Speaker, tuache mchezo. Tuache mchezo Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi niko kwa mada. Niko kwa mada. Si mada ilikuwa Ruto anataka kuuza shares za Safaricom. Na ndio mimi naambia Ruto auze kila kitu. Mahali asiuze tu ni katikati ya gunia. Mahali naongea Kizungu haionekani. Na pia asiuze country bus, na country bus anaweza uza, naweza pandia gari Uthiru nikiendanga Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi niko kwa mada. Mr. Speaker, mimi nikimalizia, watu wenye wana support KalonzoMusyoka, mimi naye nishaingia kwa winning team. Mimi na support William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto, mimi najua ile siasa ambayo inaendelea. Huyu Kalonzo tunasukumiwa tu kama puppet. Mtu mwenye anataka kusimama ni ule mtu wa juu pale. Ule mtu ndio mimi najua. Na ule mtu ni more dangerous hata kushinda Simba, Mr. Speaker. Umejua Mr. Speaker, mimi Kalonzo naogopa kwa sababu anasimama na Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua mimi namuogopa kwa kila kitu. Namuogopa na mavazi yake, naogopa sura yake, naogopa.